Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Somo langu, hata ukianguka chini kuna kuinuka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nikasema ninawapenda wote, hata wale wanaochukia ninawapenda.
Amina.
Lakini wakifanya vita vya mwilini wakafanikiwa kujigusa tu, hakika yake naitoa madhabahuni hata ishi huyo mtu.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana kama ni vita, toka nimekuwa mtu mzima navijua vita. Nimepambana kwa ajili ya Kristo.
Amina.
Nimepigwa sana kwa ajili ya Kristo. Na nina uchungu sana kwa sababu ninampenda Kristo.
Amen.
Ila mtu akinipiga nje namwambia abarikiwe, maana nataka nikue.
Amina.
Ila akinifuata kimwili hataki kuishi.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Bwana linasema hivi, Zaburi 37 mstari wa 24. Hata nijikwaa, anapojikwaa ataanguka chini. Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani hata kama unataka kuanguka chini, hautaanguka chini.
Amina.
Maana Bwana atakushika mkono na atakutengeneza.
Amina.
Unajua watu wengi hatufanikiwi kwa sababu tukianguka unaenda kabisa unaonyesha action umeanguka. Hapana, futa ile aibu ya kuanguka.
Amina.
Umeteza, umekalia chini, unanyanyuka unasema sijaanguka, kwa jina la Yesu ni mzima.
Amina.
Si ndio eh? Unatakiwa ugeuze.
Amina.
Hata shetani mwenyewe kuna vitu vingi amegeuza kwa Mungu anaifanya leo ndo kaishikilia dunia. Watu hawamjui tena Mungu, watu wanamjua shetani. Si ndio eh? Kwa sababu shetani alichukua maarifa kwa baba yetu Yesu akayaleta duniani. Ndio leo hii kaeka uganga, ndio leo kaleta Freemason, ndio leo kaleta Illuminati, ndio leo kaeka imani hiyo. Imani yake moja imetawanyika, imegawanyika gawanyika visehemu vidogo vidogo na section nyingi kwa lugha nyingine. Ndio huko waganga wametoka, ndio huko wapiga ramli wametoka, ndio huko wasoma nyota wametoka, ndio huko mafrimaso wametoka, ndio huko Illuminati wametoka, ndio huko washirikina wametoka, ndio huko wanga wametoka. Lakini yote baba yao wa uovu aliiga wapi? Ile science ya mbinguni, kwa sababu alishaona kipawa akataka kumtawala Mungu. Mungu akamshtukia akamwambia, wewe Mikaeli, shuka baba, teremshia huyo. Si ndio eh? Sawa sana wewe leo umeuonja utamu wa Yesu, alafu kigeuka nafikiri utakuwa mtu mzuri, utakuwa shetani namba 2. Sasa kusema hey, sijamuonaga Yesu uso kwa uso, we hakuna mtu ashaye kumuonaga, ni uongo tu, ishaokokaga. Ushaokokaga na ukarudi nyuma, ndio maana umekuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mimi nilizaliwa ni mtu wa vita. Vita vya rohoni navijua na vya mwilini pia navijua.
Amina.
Sasa sijui wanatakaje, lakini wanifuata mwilini sitatumia zile za kwangu za mwilini. Taambia Yesu amejivaa eneo la mwilini, Baba fanya jambo. Haleluya.
Amina.
Naona kuna unabii umetolewa kanisani. Huu ni unabii. Biblia inasema na wenye akili watafumbua. Huo ni unabii unaoona hapo. Mimi sisemi, wenye akili wanaelewa, mimi sisemi. Lakini huu ni unabii tosha. Hapo nakuwa iandikwe notice. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu anasema tena mstari wa 25. Daudi sio Mungu. Daudi anasema nilivyokuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiomba chakula mchana kutwa. No, acha nirudie tena hiyo sehemu. 25. Nilikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa. Haleluya.
Amina.
Acha niishie hapo. Daudi hapo anajielezea kwamba toka alipokuwa kijana mpaka amekuwa mzee hajawahi kumwona mtu ameachwa na Bwana. Kwa ukiona umeachwa na Bwana, jitafute ni wapi umechemka.
Amina.
Maana ukichemka ndio unapigana chenga na Yesu. Yesu anakuambia twende kana, anasema aka mimi nataka kwenda kule Misri. Anakuambia haya, wewe kalakabao nenda Misri. Ukapige za kwako za kutosha wala. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukimshika Yesu sawasawa, hata kwenye magumu anapita na wewe. Anasema mwanangu, hili ni gumu, sikuachi, nimekushika mkono.
Amina. Amen.
Hata kama unapita kwenye maji mazito kukuzamisha, anasema mwanangu, hutazama.
Amina.
Lakini ukiingiza hofu, unakuwa kama Petro.
Nazama.
Petro alipomwona Yesu yuko katikati ya bahari amesimama juu ya maji, akasema makubwa, hivi ni Yesu kweli au? Bwana, kama ni wewe kweli, niamuru na mimi nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia, ndo mimi, njoo mwanangu. Petro ndo huyo. Hivi kweli? Nimeweza moja, Yesu wangu. Nimeweza mbili, Yesu wangu. Tatu, imani imeteleza. Baba nazama. Watu ambao wana imani hao. Bwana mkuu ashakwambia tembea, unatembea tu.
Amina.
Kwa sababu bwana mkubwa amekwambia tembea.
Amina.
Gapu iko wazi, tembea nayo hiyo.
Amen.
Sasa wanataka paka gapu watokee polisi, watokee kina nani wakukamate. Yesu akishakwambia tembea, tembea.
Amina.
Mimi Yesu alivyoniambia mwanangu, na kukusanya na kuweka katikati ya wale watu, lakini sitakuacha.
Amina.
Tembea na hiyo gapu. Sikuangalia nyuma. Nikamwambia Yesu, mimi ninaenda kwa sababu wewe ndio ulionishika mkono.
Amen.
Nitawe yakuta huko, ni wewe ndio utatoa majibu yake.
Amina.
Mimi nikakaza mwendo. Huyo ndio mpaka leo hivi nilivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini ningekuwa na imani iliyologeka ya uoga. Jamani, ukisikia mtumishi leo tunamkata mapanga. Nasema mama, unajua watoto wangu ni wadogo. Hawajasoma hata, hamna hata wa kwanza, hakuna hata mmoja amefika form 1. Sasa mama, nikiondoka leo nawe bado mbichi nakuaje? Hey, mama, nakuacha hivi hivi? Hapana, siendi kanisani. Mi sinaga hizo bwana. Hizo mi sinaga.
Amina.
Sisi ndio wale akina Petro bwana.
Amen.
Sisi ndio wale akina Elia.
Amina.
Sisi ndio wale akina Ayubu.
Amen.
Sisi ndio wale akina Samsoni.
Amina.
Sisi ndio wale akina Gideon. Hey, utakuwa mwoga. Unamaliza kazi ya Mungu, vikiibuka wanaambia ni vya kwenu, mimi nimetengeneza ya kwangu. Lakini ukiwa na nidhamu ya uoga hutafika mpendwa. Ukishasema ni mlokole, umetangaza vita upande wa pili. Ni Simba na Yanga, Chadema, CCM. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sina chama, lakini ndio hivyo naelezea.
Amina.
Ila ikifika wakati wa kugombea ubunge mtanikubali? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na dalili nataka nigombee na ubunge ni wameze kabisa. Ikifika wakati tunagombea na ubunge wa huku Nduruma.
Amen.
Wale wachendo tuwakalie vizuri sasa.
Amen.
Ujesikia yule mwimbaji aliimba, shetani na mamko wake wamekalia nini?
Msumari.
Ikifika wakati tunagombea na ubunge, sitaki udiwani, sitaki nini, ubunge.
Amina.
Alafu sasa unaenda kugombea chama hichi.
Amina.
Unafanya unafiki ili upite. Maana ukipitia kule, kama itakuwa kipindi hicho bado ni hii, unaingilia huko upande wa adui ili ufanikiwe.
Amina.
Unajua kulikuwa kuna nabii mmoja alikuwa anaitwa Nau. Huyo ndo baada ya Elisha, no, baada ya Elisha kutoweka, huyo ndo aliachiwa upako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana naambia siku zote, wakati mwingine unafiki ni akili. Hata kama una rafiki wako unajua na kusengenya na kuvuruga, lakini unataka ujue ukweli, unajifanya yani una uadui naye. Unajua kabisa anakusengenya, anakuumiza, anakufanyia unafiki, unamfanya wewe rafiki yako.
Amina.
Unaziba masikio kwamba unajua bwana mtumishi, mimi nakupendaga maana wewe uko vizuri. Unaambia niko vizuri kweli. Lakini unajua unachokitafuta. Sasa huyu Nau ni mjanja. Maana Elia aliua manabii 400 akaacha hao 50. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu nao ndo alikuja kuwamalizia tena kwa hila. Akaambia ise, kwani kuna nini? Mimi sio yule Elia, sio Elisha bwana. Wewe iteni wale waambie waingie huku. Waje na miungu yao kabisa, haina shida. Mimi sio Elia bwana, mimi ni wa kwenu. Leteni hiyo Buda, leteni huo uchawi, leteni huo ushirikina, leteni kila kitu zenu, madhabahu zenu zileteni kanisani, hakuna shida. Ili kanisa letu halina shida. Si ndio eh? Yakaingia kingi majinga yale. Akasema sasa huyu ndio mtumishi wa Mungu mzuri huyu. Yaani huyu ndio mzuri. Huyu jamaa huyu hatuui kabisa ise. Anatupenda na tunakula naye na tunacheka naye.
Kumbe jamaa anawafanyia ila unafiki ili wawapate.
Amina.
Ni jamaa na ujinga hiyo, na mabuda yao na mavimbola yao na mashirikina yao na mikitu yao ya ajabu ajabu yote ya giza.
Mm.
Kufika pale jamaa akafunga mlango, akasema baba kimenuka.
Mm.
Mungu wa Eliya, na ule moto uendelee leo.
Eh.
Watu hey, baba huyu ametuzunguka, ametendea ila, oh tunakufa. Hey.
Amina.
Sasa wewe kwani una macho na ufahamu? Wewe unajua kabisa Israel na Misri sio marafiki.
Mm.
Lakini Israel anajifanya rafiki wako, Misri unajua anachotaka nini? Anataka kumaliza.
Mm.
Lakini kwa sababu alikosa akili jamaa akawalabua akafia huko.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu ambaye ana akili unamwangamiza kiurahisi, unajenga urafiki na yeye.
Amina. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Daudi anasema toka kijana mpaka mzee hajamuona mwenye haki ameachwa na Bwana.
Mm.
Ni mtu mwenyewe ajitenge na kweli.
Mm.
Ukiona unashindwa kujitunza kwenye utakatifu, ina maana unajitenga na ile kweli,
Mm.
na Bwana anakuacha. Yesu anasema waziwazi, ukiniacha na mimi nakuacha, ukinirudia na mimi nakurudia, ukiwa pamoja na mimi nitakuwa pamoja na wewe.
Mm. Amina. Amen.
Yesu alishakufa mara moja, hawezi kufa mara ya pili tena kwa ajili yako. Kama kuna watu wanasubiria safi mara ya pili, waambie pole sana, hiyo haiko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nina furaha nikisikia natukana, nikisikia nachukiwa, nasikia raha.
Mm.
Nasema kumbe kuna watu wanajipenda.
Amina.
Unajua wapendwa, ukiona mnachukiwa na watu wengi, basi jua unapendwa sana. Wewe ndio ule mtu wenye asali.
Amen. Amina.
Mtu wenye asali lazima uchukiwe. Kwa sababu sio kwa nini mti unazaa matunda kiherehere?
Amina.
Wewe mti wewe, yani wewe wenzako tunatamani uzae kama, lakini hatuwezi. Wewe umepewa nini? Ni Yesu.
Amina.
Si ndio?
Mm.
Biblia inasema ukiona unatukanwa sana, ujue natakuwa uzae watoto. Tunawazaaje? Kuwaleta imani kwa Bwana. Kija huku fire!
Mm.
Vikiharibika tena vikienda huko kama vile vile wataja sisi tumewavuta kwa nani? Kwa Bwana. Ukiona unatukanwa sana, basi kanisa litakuwa liwazae.
Amina.
Tutafute nguvu za kuwazaa wale watoto waje hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua ili anga, ndugu zangu wa karibu na wafahamu hapa, wanatamka maneno mengi mengi kwamba kuna siku alikuja Ali, sijui nikamwambia nimevua nguo, nikamwambia tupigane, kitu ambacho sio cha kweli.
Sio cha kweli.
Aliyofanya ni Ali alikuwa amevaa koti akavua koti, alikuja na vijana wenzake wanne, wakasema tunakupiga vijana, tunakukatakata. Nikamwambia mimi ni jeshi la mtu mmoja, afu namkubali Yesu.
Amina.
Nikawafuata hapa, nikamwambia mimi nataka nione action yenu moja ya maana, maana mimi nilizaliwa najua vita, sijaanzia kwako wewe leo.
Mm.
Kavua kikoti chake, lakini leo inageuzwa, mimi nilivua koti, ni mtumishi gani? Navua koti na nipigane. Mimi siwezi vua joo yangu hata siku hii. Na ukiona mtu anavua koti hajaokokaga, mimi nimeokoka.
Mm.
Nilikuwa napigana vita vya mwili na vya kiroho, lakini sio kwa kushikana nguo. Nikamwambia mimi sitakupiga kimwili, lakini ukinigusa kimwili yuko aliye juu atakuonesha fimbo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua ifika mahali unatumia mamlaka.
Amina.
Yesu anasema nyinyi mlioniamini nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka.
Mm. Amina.
Tunazo.
Amen.
Ndio maana tunatafuta tafuta sasa tunaenda kuweka makao.
Amina.
Ili wajue sifai mimi nikichaa kuliko naenda kuweka makao sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani nikienda huko naenda Nigeria ya Yesu mbinguni.
Amina.
Nikirudi nataka tukafanye makao.
Amen.
Nimeamua moja, kufa au kupona.
Amina.
Maana nimetulia, wananichokoza chokoza, wananichokoza chokoza. Sasa tembea na Yesu. Amen.
Amen.
Tembea na Yesu. Tembea na Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nimeamua moja.
Mm.
Yaani naenda kuweka makao pale.
Amina.
Sasa nione, maana sasa wananifuata huku.
Mm.
Wameona mimi ni muoga eh?
Mm.
Mimi sio muoga. Sasa na mimi naenda kuwaletea moto pale.
Amina.
Amen.
Amen.
Naenda kuwaletea moto pale.
Amina.
Na nikiletea moto pale najipanga.
Mm.
Maana anataka kufanya vita na mimi hajipangi. Sasa mimi najipanga.
Amina.
Nawapelekea moto pale kama ishivyo Yesu, nawapelekea moto.
Amina.
Ili watajua ninafaa au sifai.
Amina.
Unajua mtu akianzisha moto naye mletee moto.
Amen.
Si ndio eh? Sio mtu akianzisha moto wewe unapwaya unaonekana wewe ni mimi sio muoga. Nilizaliwa najua vita. Yaani ukiuliza vizuri historia ya nyumbani, kama kuna mtoto alikuwa ameshindikana ndio mimi. Mpaka shuleni walimu wenyewe walinipigia saluti. Wakanipachika na jina zuri Chizi. Maana nilikuwa sifai. Nilikuwa sifai kabisa. Nilikuwa nasumbua kuanzia form 1 mpaka form 6. Hakuna mtu alikuwa ananyua mkono kunigusa. Unajua kuna ile kuonewa eh? Wanasema bullying. Wanasema form 1 atakuwa akileta fujo, form 2 anawaonea. Form 3 wanaonewa na form 4. Form 4 wanaonewa na form 5. Form 5 wanaonewa na form. Sasa mimi nilikuwa navuruga. Hakuna hata mtu alikuwa anathubutu kuweka mkono, maana nilikuwa napiga mkono, yani nilikuwa nafanya taekwondo, nikienda kule kwenye umitashumta mimi kila siku naangusha watu. Nakuja nyumbani na mavikombe ya umitashumta wa kupigana. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo nikienda ile kule boarding bwenini. Hii ndio kantini yetu ya kuangalia movie na kulia chakula. Mlangoni pale leo nasema nanyoa mguu wangu mmoja naweka hapa juu. Nilikuwa kipindi kwa niko vizuri kweli. Naweka mguu hapa afu nasema leo nataka niangalie kitu fulani. Kama kuna mwanaume ananiweza aje ajipige kwanza ndio anachokitaka. Hapo niko form 3. Hayo madarasa juu yangu yote wanapiga saluti, wanasema huyu ameshindikana, huyu ni mtu wa vita na ni mtu wa vita kweli. Mtu akinigusa sifai. Si ndio eh? Nilikuwa sifai. Paka wazungu naenda kwenye umitashumta wa kupigana taekwondo na wadondosha. Watu na mavitu wanasema huyu mtoto amejuaga, kumbe ile kitu ilikuwa nature. Unajua nilikuwa toka mdogo nilikuwa napenda sana mtu wa vita. Maana nilikuwa naona vile navoonewa. Nilikuwa na miaka 7 na unaonewa na wakubwa. Maana mimi nimecheza na watu walionizidi umri. Nikiwa na miaka 7 nacheza na watu wa miaka 10. Nikisha miaka 10 nacheza na watu wa miaka 13. Nikisha miaka 13 nacheza na watu wa miaka 16. Kwa hiyo nikawa naoneonewa sana. Nikasema nitaoneonewa mpaka lini bwana? Nikasema nikipata nafasi ya kwenda shule ambayo anafundisha watu kupigana, na mimi najiunga. Nikirudi kuna kuwa moto. Na kweli nikapata nafasi ya kwenda Kenya. Hey. Nimefika huko. Kwanza nilikuwa nacheza mpira vizuri sana. Mpira ndio ulikuwa baba lao. Sasa nilipocheza mpira nikawa ni baba lao, nikasikia kuna neema nyingine ya watu kufundisha kupigana. Nikasema hapa si ndio napatafuta, kumbe nimeletwa same center eh. Nikawa najiba kwenye mpira, maana najua mpira ni master. Hata nisipoenda mazoezi lazima wanipe namba, maana sina mpinzani hiyo namba 9. Maana nilikuwa nikipiga chenga mbili goli, chenga mbili goli. Kwa hata nisipoenda mazoezi kule lazima waniite. So wanataka washinde. Chizi uko wapi? Njoo bwana, naambia nakuja. Napewa namba, ingia tuna. Kwani uje? Nikamwambia sasa mimi nimehamia huku. Nataka ni maana ninaonewa sana. Sio nyumbani, sio shuleni. Nataka niwe mtu wa vita. Lakini sikujuaga Yesu atakuja kunitaga. Nikawa najifunza. Nikifika nyumbani mpaka kaka zangu wenyewe, kakaangu wa kwanza amezaliwa 72. Kakaangu wa tatu amezaliwa 75. Kakaangu wa pili amezaliwa 79. Lakini wananipa wife hapa nyumbani mbabe, sitaki tena kuonewa. Kachote maji ambaye siendi. Kama unanyoza nipige kwanza. Wakicheki wanakuja vijana kama 10 pale na wapigana nao na watandika wote. Wanasema hivi huyu mtoto hii kupigana amejifunzia watu 10 anapiga. Mimi kwa sipigana watu wawili, 10. Na walaza wote chini wanakimbia wenyewe, wanasema basi bwana, hatutaki tena. Kwa hiyo utoto wangu ulikuwa ni shida. Nilipewa certificate za duniani za kupigana na maviko, lakini nimevunja vunja zote, maana nina kijana wa kiume asije akapokea hayo. Mimi sasa hivi ni mtumishi wa Bwana.
Amen.
Lakini toka ujana wangu nilikuwa ni mtu wa vita. Vya kimwili nimevipiga vizuri, lakini sasa nimevihamishia rohoni.
Amina.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Na anaogusa nyinyi amenigusa mimi.
Amen.
Na anaonigusa mimi amemgusa aliyoniita Yesu Kristo Bwana.
Amen.
Kama ana uwezo huo moto, sasa nawapelekea huo moto kwao.
Amina.
Hilo wajue mimi siogopagi mtu bwana. Kwani nimeua? Kwa nini nikitulia wanajifuatafuata? Watu wenyewe nasikia harufu za watu kudondoka chini, tule pilau. Alafu wanatafuta kisa sasa. Sasa hawatafia kwenye mikono yangu. Watafia kwenye mikono yao wao wenyewe.
Amen.
Kwa jina la Yesu, sio kwangu.
Biblia inasema bado kitambo kidogo tu wasio na haki hawatakuwepo tena.
Mm. Mm.
Na ndio wakati nausubiria kwa jina la Yesu.
Amina.
Na naendelea kuchochea hili neno, sijui kwa nini narudia, naendelea kulichochea kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwani tuonewe? Tunamwabudu Mungu wetu katika roho na kweli.
Amina.
Sisi sio wapagani. Sisi sio wale watu waliologeka imani. Maana watu waliologeka imani wanatafuta kuangalia vita. Kama vile Gwajima alivyokuwa anapambana vita na Makonda. Wanasema sasa hapa kulikoni? Sasa watu wanatupiganisha kwa akili. Watu wa miungu wanaihamia miungu ya Kiislamu. Hii sasa tuione sasa ya Mungu Muislamu au ya Mungu Mkristo. Na sasa Yesu ndio zaidi. Waelewe hilo.
Amina. Mm.
Mimi siogopi mtu bwana.
Amina.
Watanitafuta sehemu zingine kama wamejikosa, wafaena hawataifanikiwa tena.
Amina.
Kwa sababu kama wanataka kujikata, kwani wamenyimwa? Sina kuja, nishakujaga na jeshi, jeshi langu la mbinguni.
Amina.
Na ulinzi wa majeshi ya mbinguni masaa 24. Ndio maana hata bosi wangu nikimwambia ninaenda kufanya kazi ya Mungu, aniulizi maswali mara mbili, maana akinisumbua naambia Mungu tandika naye kafimbo kamoja alegee.
Mm.
Anagunaguna hapo hivi ni kesho aje hata nimkabidhi funguo. Kwa hiyo ninafunga mimi ndo naacha funguo napotaka mimi.
Mm.
Kama kesho nikienda saa 8 atanisubiri mpaka saa 8. Maana natembea na mamlaka ya mbingu. Si Mungu anajua.
Amina.
Maana kama ameniambia sitaki kufanya kazi ya maana, maana hutanitumikia ninavyotaka.
Mm.
Ni kama basi nipatie kazi ambayo itakupendeza na mimi itanipatia angalau.
Amina. Amen.
Kaambia nitakupa hii kwa huu muda.
Amina.
Kwa huu muda, lakini naanza kuona kuna maono mengine kwa jina la Yesu. Naona kuna upepo mzuri unakuja.
Amen.
Na ndio huu tunauangalia.
Mm.
Tunaelekea kwenye nchi ya Kanani.
Amen.
Chakula asali na nini? Na maziwa.
Ah.
Sasa watu waone sasa kama watatuweza.
Mm.
Tutahamia huko.
Amina.
Tunaelekea Kanani sasa.
Amen.
Halafu ule mji tutauita Yerusalemu.
Mm.
Huo mji tutaoendea tutauita Yerusalemu.
Amina.
Na utakuwa Yerusalemu. Tutauweka ufanane Yerusalemu kweli.
Amina.
Mungu akitukubali ikawa ndo pale tunaitengeneza.
Mm.
Kwani kuchimba maji kuna gharama?
Hakuna.
Tutachimba boa hapo, tutapanda majani, tutatengeneza mazingira, watu wakija wanasema kweli hili liko kanisa. Si wanachokoza?
Amina. Mm.
Kwani ni shilingi ngapi? Tutazilipa zote kwa jina la Yesu. Kwani uchokoze chokoze bwana? Unajua mtu akimchokoza Yesu, Yesu anapata hasira.
Mm.
Anafanya mambo ambayo kibinadamu hayawezekaniki.
Mm.
Na yeye ndo anayafanya sasa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nina hasira.
Mm.
Sitaki watoto wa Mungu waonewe. Lakini wakinyisema mimi nashukuru, maana ndo wananifanya napata jina.
Mm.
Jamani nawapenda, endeleeni kunyisema. Endeleeni maana ndo napanda chat. Unajua kama vile Gwajima ni kaka yangu pia ni baba yangu. Naweza nikasema pia hilo. Unajua akati anapambana na Makonda, zile kicks za mwanzo zilimfanya akapata nguvu. Sasa hivi amekuwa ndo sauti ya wanyonge. Si ndio?
Mm.
Amekuwa ni sauti ya wanyonge, anatetea kila mtu.
Amina.
Kwa sababu alitafuta kicks akazipata, alafu akakaa sawa. Akuangalia hapa anaweza kuwa anasema nini? Magufuli anasema hapa kazi tu.
Hapa kazi.
Na Kikwete alikuwa anasema nini? Nguvu mpya, kazi mpya.
Nguvu kazi.
Akuangalia mzee wa nguvu mpya, kazi mpya anafanya nini, lakini alikuwa anamtandika na yeye.
Mm.
Amemtandika vya kutosha mpaka akakaa kwenye nini?
Mstari.
Kwa hiyo kutoka kipindi kile bado alikuwa na Makonda wanang'ang'ania pale pale. Amepambana naye mpaka sasa hivi tunaona yanavyoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alitafuta kiki, yani kutafuta kiki, alitafuta kitu ambacho mtu anakuchokoza, anasema huyu amenichokoza, ngoja sasa nimharibie ili wajue kwamba mtu wa Mungu anayo sehemu.
Amina.
Si ndio?
Mm.
Mpaka na rais mwenyewe alibidi aingize maji.
Mm.
Akasema nimeloa. Huyu jamaa anaongea vitu ni ukweli mtupu, nimeloa. Huu ujasiri ameupata wapi? Anakemea mpaka rais akiwa kama mtumishi wa Mungu. Kwani yeye analindwa na kina nani? Hivi nikituma makomando yangu hapa yaende lakini na wenyewe aliingiza upepo. Kwa sababu mtumishi wa Mungu Halindwi kama unavyomuona wewe amesimama hapa. Hata kama anakuja na vibodigadi vyake viwili vitatu, hiyo tu ni kama tu ni fashion. Huyo hajiamini. Mtu wa Mungu analindwa na aliye juu.
Amina.
Basi hao wengine tu ni urembo kuonesha na wewe kwamba unao ulinzi, lakini huo ni ulinzi wa kibinadamu. Kwani watu wakulenga kwa pembeni wataona watu, Bwana Yesu asifiwe, amen. Watu wamezama rohoni, mtu anakulenga, kwani akuchukui? Kitachozuia bastola isiende ni ile nguvu ya Mungu. Kila akilenga Mungu anaziba gobole, anaweka mawe humo ndani, krata haitoki. Kwa ulinzi wa imani ni mkuu kuliko wa mwilini.
Amina.
Watajua tu. Na leo tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nataka niishie hapa.